Mama mbele zenyu tuweze kusoma kuhusu utukufu wa Bwana ambaye unarejeshwa juu yetu. Ni kwa sababu kuna mambo Mungu anaenda kufanya miongoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo makuu, kila mtu ako na matarajiwa na matakwa kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule muovu kuna mipango ambayo anafanyaga ili utukufu wa Bwana usifanye kazi ndani yako. Unamtumikia Bwana Yesu Kristo, lakini maisha kuna mng'ang'ano fulani na kuna ungumu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unampenda Mungu, wewe ni mtu wa haki na utakatifu, wewe ni mtu wa maombi, lakini kuna mambo ambazo zinafanywa ili usiweze kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Niwakumbushe ya kwamba tukiendelea na hili neno, kuna sheria ambazo zinakuwa za kiroho. Mojawazo sheria, kuna sheria zile ambazo ni za kimungu, za Mungu, kuna sheria za binadamu na hata kuna sheria za ule muovu. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi ya kwanza ule muovu anatumia ni kutengeneza sheria fulani kwa maisha yako ili utukufu wa Mungu usionekane katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaenda kusoma jinsi Wanaisraeli utukufu wa Mungu ulikuwa umeondolewa katika Isaiah 35. Ukienda nyuma Isaiah 34, mtumishi wa Mungu wa Isaiah alitumwa na Mungu Israeli ili aachilie maneno ambaye ilikuwa ya judgment. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jamii ya Wanaisraeli ilienda kinyume na sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni sanamu waliabudu, kama ni uongo walifanya, kama ni vita walipigana, kama ni kuomba masanamu waliomba masanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mambo ambayo Mungu aliwaambia wafanye hawakutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Na Isaya akatumwa na Mungu katika ile kijiji ama ile jamii ya Wanaisraeli, akaambiwa achilia maneno ya laana ama ya judgment juu ya hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kutumia Isaya mtume wa Mungu akiakilisha Mungu ya kwamba kumbe mtume wa Mungu anaweza tumwa mahali aachilie laana kama watu watabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watume wa ile ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Nao kazi yao ni gani? Hata wao ni wanasheria. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumbuka Job akistakiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Katika Job 1 inasema aje? Ya kwamba Mungu kuna kote yake na watoto wake wote walikuwa wanajitokeza, na miongoni ya watoto ule muovu alikuja mahali pale, in the court of heaven. Bwana Yesu asifiwe. Na akafika mahali pale akaanza kuachilia sheria ambaye ni za kiuongo. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya Job. Job ako duniani, maisha yake inaendelea vizuri, jamii yake inaendelea vizuri, mifugo ni mingi, mali ni mingi, ako na amani kwa nyumba, afya ni tele, ni njema katika maisha yake. Lakini yule muovu amemtangulia na ameenda the court of heaven, na ameenda amejisimamisha mbele wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema huyu tukimfanya hivi na hivi atakukana. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akasimama ya kwamba wewe fanya venye utafanya, lakini roho yake usiguze. Bwana Yesu asifiwe. Naye yule muovu kumbe alienda kinyume na Job, akafika hapa duniani na tunajua yote ambaye alitenda, na ikakuwa ni kama judgment, na si ya kimungu, ni ya ule muovu. Watoto wakaangamia, mali zikaisha, Job akagonjeka, mambo mingi ikafanyika kwa maisha yake ambaye haikuwa ya kiumungu, kwa sababu kuna mwana sheria wa ufalme wa giza alisimama ili kumtesa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hapa Isaya alitumiwa na Mungu kwa sababu Wanaisraeli walifanya mambo ambayo haiendanishi na Mungu, wakafuata njia zao baadaye wafuate Mungu, na wakapata laana na majuto mingi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika Isaya 35 tunaona Mungu akileta urejesho, akitazama ya kwamba ile mateso wamepata, na kwa sababu Wanaisraeli wamejirudisha kwa njia yake, msamaha atawapatia na utukufu wake atarudisha, na hata watakuwa jamii yake na atakuwa Mungu wao ama baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa kuingia katika kitabu cha Isaya 35 tusikie mtumishi wa Mungu ile maneno ambaye aliachilia Na ningependa pia wewe upokee hii maneno kama ya kwamba inatoka katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni sheria gani ambazo zimetungwa kwa maisha yako ambazo zinaweza kufanya ama zikejeli maisha yako, lakini tu sikiza mtumishi wa Mungu Isaya kenye anasema, na ujue ya kwamba hili ni neno la Mungu na uliamini, na litakuwa la ukombozi na utukufu wa Mungu utashuka kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa kwanza anaandika, anatuambia hivi: the wilderness and the wasteland shall be glad for them. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu ambayo walikosea Mungu, hata kama walipatiwa Kanaan na ilikuwa taifa njema, asali na maziwa, kwa sababu ya ile mambo ambayo walifanya kwa hiyo dunia na kwa hiyo wakati, iliwageuka ikakuwa kama nyika, mahali hakuna maji, mahali hata mimea hazimei, mahali hata mbuzi ni kukufa tu na kiangazi, mahali hata jamii haziwezi ongezeka kwa ile kiangazi ambazo iko mahali pale, mahali ambayo waliishi bila nafuu. Naye Mungu anasema ya kwamba mahali sasa walikuwa katika nyika, anakuja kuyabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hivi, and the desert shall rejoice and blossom as the rose. Na hata ile kukauka ambayo walikuwa wamekaukiwa, ya kwamba anasema ya kwamba kutakuwa mimea kama maua na itaweza kutoa maua ambayo itanukia vyema. Kuna mambo ambaye Mungu anaenda kubadilisha katika maisha yetu, ya kwamba maybe umetazama maisha yako na unaona ni kama uko nyika fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ile nyika ambaye uko saa hizi ndani anaweza sababisha mimea na maua ikue. Ile ambaye unaona umeshindwa, anashuka na nguvu zake na utukufu wake utaingia ndani yako na mambo yataweza kubadilika, na nyika itatoa maua na nyika itapata maji. Bwana Yesu asifiwe. Na anaendelea kusema hivi mstari wa pili, it shall blossom abundantly and rejoice, ya kwamba sasa familia wana Israeli watafurahia kwa sababu watakuwa na ataweza kurejesha ile nyika ambayo ilikuwa itolewe na iletoe maji na kunyunyuziwe, na hizi mimea na mambo ya maisha iweze kukua na kupanuka, kwa sababu utukufu wa Mungu sasa utakuwa na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na anaendelea kusema hivi, even with joy and singing, ya kwamba mahali walikuwa mahali pa kulia, mahali pa kuteswa, lakini Mungu kwa utukufu wake ameshuka. Anasema ya kwamba kutoka siku hizi mtapasuka na nyimba za sifa na nyimba za kumshukuru kwa ile mambo ambayo anakuja kutenda kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maisha yako, anza kuona ya kwamba kiroho Mungu akitengeneza njia katika hiyo nyika, uone mimea na wewe ukipanuka na jamii yako. Chochote ambacho umekuwa ukitarajia uone ya kwamba Mungu ameshuka na utukufu, utukufu ambaye utang'aa kwa uso wako, ndio utafuata vitu ziweze kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu ukishika juu yako, hata utajiri utakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Daudi alikuwa mreithi wa ng'ombe na ng'ombe, hata nguo zilikuwa zinanuka mbuzi, hata uchafu zilikuwa mingi kwa sababu alitembea kwingi, hata alidharauliwa na jamii yake. Lakini utukufu wa Mungu ulipitia Samuel, akamwagiliwa mafuta na akabadilishwa akakuwa mfalme. Hakuna kitu ambaye Daudi alikosa. Bwana Yesu asifiwe. So haijalishi wewe unajiona aje na jamii yako, labda unajiona kwa nyika fulani na ungumu fulani. Amini utukufu wa Mungu ukikuja juu yako, hizo vitu zote ambayo umekuwa ukitamani zitakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu ukikuja juu yako, kuna vitu zitakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zitakuja bila wewe kugharamika, kwa sababu utukufu wa Mungu umekuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ule ambaye alitunga sheria katika maisha yako ya kwamba utukufu wa Mungu usikuje juu yako, siku ya leo ni kuamini ya kwamba Mungu anarejesha na anaondoa sheria zozote ambazo ni za ufalme wa giza, na utukufu wa Mungu ushuke juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na utukufu wa Mungu nilikuja kujua, utajiri sio pesa. Utajiri unakuja na utukufu wa Mungu. Unaweza kuwa na pesa na haziwezi kusaidia. Ukiwa na utukufu wa Mungu na hauna pesa, hizo pesa Mungu atakuonyesha venye zitakuja. Utafanana kama magnet, ya kwamba ukisimamishwa mahali kuna chuma, Chuma itakuja mahali huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu Mungu ataweka ndani yako, ile utukufu atajaza na utang'aa kwa uso wako. Hata ukiingia kwa kazi yako, watu wapendezwe na wakukaribie zaidi, watu wakupatie heshima zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu ukikuja juu yako, Mungu atafungua mawazo yako uone zile biashara ambazo utaweka, zile ambazo zitanafuu maisha yako na familia yako. Atakufunza njia za kupata utajiri katika hii duniani. Roho Mtakatifu ataingia na utukufu wa Mungu na aweze kuendelesha maisha yako, na aweze kubadilisha mambo yote ambayo yule muovu ametengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana anasema hata kwa nyika maua zitamea. Bwana Yesu asifiwe. Je, ushaienda mahali kuna nyika, mahali kumekauka hata hakuna mumea? Ni ugumu gani kuweka mbegu ya maua na iweze kumea? Ni ugumu kubwa sana. Lakini kwa utukufu wa Mungu, hiyo mbegu inaweza kumea na iweze kunukia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Labda umekuwa ukinukia shida, kuna maua ndani itatoka utajiri hadi watu watamani maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna kung'ang'ana fulani ambayo umekuwa uking'ang'ana kwa maisha yako. Utukufu wa Mungu ukiingia utafananishwa na maua. Kila mtu akikutazama anafurahia na nataka kukukaribia kama venye watu wanapenda maua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na inaendelea kusema hivi mstari wa pili. The glory of Lebanon shall be given to it. Utukufu wa Bwana na tutapewa sisi ambaye tunamwamini. The excellence of Carmel and Sharon shall be given unto it. They shall see the glory of the Lord, the excellence of our God. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Utaona utukufu wake kati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo anaenda kubadilisha. Amini tu. Amini tu. Endelea kumtafuta usichoke. Utukufu wake ukikuja juu yako, kuna mambo itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambazo atatenda katika maisha yako ambayo haujaiona. Mstari wa 3. Strengthen the weak hands and make firm the feeble hands. Anasema ya kwamba katika ile kukosa utukufu wa Mungu ama kuondokewa na Mungu ama kwenda mbali na Mungu, mikono ambaye ni ya kiroho inafanywa ya kwamba it is weak. Bwana Yesu asifiwe. Hata magoti inafanywa ya kwamba haina nguvu. Huyo ni mtu ambaye mikono yake haiwezi inulia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mikono ishakatwa na sheria ambayo zilitungwa na ule muovu. Bwana Yesu asifiwe. Magoti yake haiwezi piga ombe Mungu kwa sababu ilikatwa na shida. Haezi simama ndani ya utukufu wa Mungu. Haezi simama na aseme Yesu ni Bwana kwa sababu zile shida ambazo anapitia, ule muovu tu anamunenea vile ameshindwa katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwanakristo ambaye amelengwa na sheria za ule muovu. Magoti yake yamefinywa, mikono yake haina nguvu. Ni kusema hata mapato ni mang'ang'ano. Bwana Yesu asifiwe. Hata kusimama katika utukufu wa Mungu ama kwa njia za Mungu haezi simama, magoti ilishakatwa. Huyo ni mtu ambaye anayumbayumba kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ya kwamba fanyeni mikono yenu ikuwe na nguvu, fanyeni magoti yenu ikuwe na nguvu, na itakuwa aje na nguvu? Piga magoti na uombe Mungu Baba. Inua mikono yake na udeclare kwamba yeye ni Baba na hakuna Mungu mwingine kama yeye. Hiyo ndio kupata utukufu wa Mungu, kwa kuomba, kwa kunyenyekea, kwa kumpatia sifa na shukrani. Mtu ambaye amevunjwa magoti na mikono hana muda wa kuomba, hana muda hata wa kuja kanisani. Magoti ilikatwa, kazi yake ni kulala na blanketi kwa kitanda. Huyo ni mwana Kristo na ameokoka. Ako kwa nyumba tu anajipendua. Kwa kiroho anaona mwili yake imesimama, hajui miguu, magoti yake ishakatwa na hana nguvu. Ndio maana hata akisema Saturday jioni, kesho nitaamka mapema niende kanisani, akiamka anaamka saa 4 na anaendelea kuvuruta blanketi aendelee kulala. Mwanakristo ambaye sheria zimetengwa na ule muovu, Magoti yake ya kiroho imekatwa, mikono yake imekatwa, hata midomo ya kuomba Mungu imekatwa. Ile kazi kubwa tu ni kulala, kulala tu kwa kitanda ataweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4. Say to those who are fearful hearted, be strong, do not fear. Behold, your God will come with vengeance. With the recompense of God, he will come and save you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ya kwamba tupate nguvu zaidi na tusiogope, na hata roho zetu zipate nguvu kwa kumwamini yeye ni Baba wetu na ni Mwokozi wetu. Imani yetu iangaliwe kwa Mungu hata kama mambo kwa dunia inatuzingira ambaye haitufurahishi ama inatukera. Roho zetu zimtazame Mungu. Imani tuipate na tuangalie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utukufu wake ushuke. Ashaachilia utukufu kwa ule mtu ambaye atamuamini, ule mtu ambaye atasema ya kwamba mdomo wangu umekuwa weak, siwezi omba. Magoti yangu imekuwa weak, siwezi piga ni sujudu. Miguu yangu inatetemeka. Ni ngumu sana kukaa kwa njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na yule muovu kazi yake ni kufanya mwana Kristo, kwa sababu hata na neno la Mungu linasema behold the glory of God is with men. Utukufu wa Mungu uko na binadamu. Lakini ule muovu kazi yake ni kuensure ya kwamba wewe haunai. Bwana Yesu asifiwe. Kama saa hizi venye unaona nikisweat mahali hapa, kazi ya ule muovu ni kuchukua kitambaa kama hii kwa sheria zake, kwa kuonyesha venye umeshindwa na kupanguza, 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 kupanguza. Unapanguzwa utukufu wa Mungu kwa kiroho. Roho yako inavunjika, mdomo yako hata iwezi pata nafasi ya kumpatia sifa, kwa sababu moyo umevunjika. Moyo unaona Mungu hakusaidii na hayuko na wewe. Mdomo wako unafanywa kilema, mikono yako inafanywa kilema, miguu yako inafanywa kilema. Kwa kimwili tunakuona umesimama, uko na misuli na nguvu tele, lakini kwa kiroho wewe ni kilema, huwezi tembea, huwezi ongea na huwezi inua mikono. Mtu ambaye ameondolewa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, anatuambia anataka kurejesha. Ya kwanza ni kukiri ya kwamba ni wapi ambaye nimepungukiwa. Ni maombi, ni kusoma neno lako, ni kukaa kwa njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Saul hakuwa na utukufu wa Mungu. Akitazama mwanakristo yoyote, ndani yake alikuwa anasikia kumuua na kumchapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaelezwa ya kwamba alipewa barua na idhini na sheria ikatungwa ya dunia. Amepewa nguvu na mamlaka ya kwenda kushika wote ambaye wanafuata Yesu Kristo, wote ambaye wanamwamini Yesu Kristo. Sheria za binadamu zilitungwa, hata saa hizi sheria zishatungwa za kiroho na hata hapa duniani za kukejeli ule ambaye anamfuata Yesu Kristo. Paul akachukua makaratasi zake na nguvu ambaye amepatiwa na binadamu, akaelekea kutafuta akina Peter, akina Matthew na John. Hakuwa anajua ya kwamba katikati hiyo njia atapatana na utukufu wa Mungu. Na anasema alisikia sauti kubwa sana na akaona mwangaza kubwa sana ukakuja juu yake. Kitu ya kwanza ilimfanya akuwe mpofu kwa hii dunia, kwa sababu macho yake ilitazama kama dunia, mawazo yake ilisikiza kama dunia, mawazo yake ilikuwa kukejeli wana Kristo na kufinya wana Kristo wasiendelee. Akipata mahali waumini wanapatana, kazi yake ni kuwashika na kuwatengeneza na kuwaweka korokoroni. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu ukamshuka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba siku ya leo, kwa sababu atashuka na nguvu, maisha yako isikae venye ilikuwa kabla uingie mahali hapa. Kama kuna upofu fulani katika kiroho, kama kuna ulema fulani katika kiroho, kama ni ulema wa mikono za kiroho, kama ni ulema wa miguu za kiroho, ya kwamba huwezi simama, ya kwamba kwa kiroho wewe ni uchi, umetolewa mavazi yote na silaha zote za Mungu. Leo ni siku ya kurejesha, atakuja kurejesha. Bwana Yesu asifiwe. Na tutasimama gangare, na tutasimama na haki yake, tutasimama na utukufu wake, tutasimama na ile neema ametupatia katika maisha yetu.
Na hata ile matakwa ambaye ameweka, the will of God ambaye ameweka ndani ya maisha yako itaweza kutimizika, kwa sababu zile sheria, tazama katika maisha yako ni sheria gani ambazo zimetungwa zikuondoe katika utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sheria zinasema asiwahi tajirika afike hapa. Wewe hauoni ni sheria za kiroho, unaona kushindwa na umaskini. Unaenda mbele kwa Mungu kunugunika. Bwana Yesu asifiwe. Hauoni ni sheria zimetungwa kwa kiroho. Wewe baada udili na sheria, kazi ni kuuliza Mungu ulikuwa wapi? Na yeye alishatunga sheria ya kwamba nimekubariki kama wewe urithi wa Abrahamu uko juu yako. Lakini ule muovu, kuna mtu alipitia ndani ya maisha yako, aidha akuwe, Bwana Yesu asifiwe, mzazi wako, aidha akuwe babu yako, aidha akuwe jirani wako, anasimama anasema ya kwamba Esther hatapita mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi ni sheria za kiroho za giza. Bwana Yesu asifiwe. Wanasimamaga na wanakaa pamoja na wanasema ile kitu imetuleta mahali hapa ni Esther asiendelee. God forbid, ni example. Asisonge mahali hapa. Familia yao nimesema haitawahi kuwa hivi, itakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na wanatunga sheria, wanachinja kuku na vichwa za mbuzi, na wanamwaga damu kwa kiroho, na wanaagree na wanatunga sheria, asiwahi fika mahali fulani, asiwahi tajirika, asiwahi pata gari, asiwahi pata mume, asiwahi pata mtoto, asiwahi hata somesha watoto wake, wasiwahi soma, wasiwahi panuka, wasiwahi kuwa matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wasiwahi kuwa Wanakristo, waende waombe sanamu ambaye mimi nimeacha. Ni mababu wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Walienda kwa miti wakachinja, wakasema na kizazi changu chote nimekupatia wewe. Na wewe umekaa ukikajiri Yesu Kristo, haujui kuna sheria ambazo zimetungwa ndani ya maisha yako ambazo zinakuja na zinapinga maono yako, zinapinga jamii yako, zinapinga hata kanisa. Wamekutana wakasema, hata wakachinja na wakasema hii kanisa isiendelee, watumishi wa Mungu wasiendelee, praise and worship wasiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Je, mnaona sheria kama hizo? Mnaziona? Haleluya. Je, kuna sheria fulani ambayo unaona inaenda kinyume na kanisa, kinyume na maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Wasiwahi pitisha memba 20, sheria inatungwa. Wasiwahi jenga kanisa, sheria inatungwa. Hata kujenga choo ikuwe mng'ang'ano, sheria inatungwa. Hata kununua vyombo ikuwe ni mng'ang'ano, sheria inatungwa. Hata waumini wasipende pasta wao, sheria inatungwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza endelea. Bwana Yesu asifiwe. Sheria inatungwa. Sheria inatungwa. Bwana Yesu asifiwe. Sheria inatungwa katika maisha yako. Nataka utazame katika ulimwengu wa kiroho. Jine kamkutano, kwa sababu utukufu wa Mungu ukishuka, kuna sheria fulani lazima kwanza upigane nazo. Na ndiyo maana anasema ya kwamba amekupatia nguvu na mamlaka, na kitu ya kwanza alikufanya wewe kuwa mfalme, ya kwamba wewe unaweza tunga sheria, akakuita wewe ni mwakilishi wake, ambassador. Bwana Yesu asifiwe. Balozi, unaweza tunga sheria za kiroho katika maisha yako, useme ya kwamba mimi sitashindwa tena, mimi sitakosa hata kama imeandikwa katika ufalme wa kiroho. Mimi sitagonjeka hizi magonjwa naona katika familia. Sitakosa fedha kama venye naona familia yote ambayo imebanwa na umaskini. Sitakosa kupanuka. Ile sheria ambayo imetungwa katika ufalme wa kiroho. Siku ya leo nasimama kama mtoto wako ambaye amemilikiwa na utukufu wako na nguvu zako zimejaa ndani yangu, na kuna sheria ndani ya maisha yangu ambaye si zako, naziondoa katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Si kunugunika, ni wewe kutafuta muda na kutazama maisha yako na kuambia Mungu akufungue maisha, uone ni sheria gani ambaye zimetungwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaongea na Pastor Paulina akaniambia kuna sheria zimetungwa mahali hii isifanyike na hivi.
Na ndio nikajua kumbe hiyo sheria tunafaa kuvunja yote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka maybe kufanikiwa katika maisha, lakini kuna sheria inaenda mbele na si sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si sheria ya Mungu, ni ya ule muovu. Usiendelee. Deal na hiyo sheria kwa sababu uko na nguvu na mamlaka. Genesis 1:27 inasema nilikufana, nilikuumba kama wewe, kama mimi. Unafananishwa na Mungu. Nimekubariki na nimekupatia nguvu na mamlaka katika ufalme za hewa, za nchi na hata za majini. Bwana Yesu asifiwe. Hizo sheria zinatoka tu huko, hewa, nchi na maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ataka ukiwa, hataendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5 inasema hivi, the eyes of the blind shall be open, ya kwamba macho ya wale ambao hawaoni zitafunguliwa. Na naomba zifunguke siku ya leo, utazame maisha yako, uangalie ni nini inaendelea. Usikae tu, uweze kudeal na zile vitu ambazo zinaendelea kwa familia yako, katika maisha yako. Nasema macho zitafunguliwa ambayo hazioni. The ears of the deaf, visiwi nazo zitafunguka zisikie, na hata hazitakuwa kuweza kutolewa. The deaf shall be unstoppable. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka siku ya leo, kwa sababu Mungu amefungua macho yako na yangu, na umejua ni nini ambaye unapigana nayo katika ufalme wa kiroho. Kutoka siku ya leo, macho na masikio ifunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ujue saa zile sheria zinaingishwa, unasimama. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na sikio la kiroho. Wakiamka saa 9 watapata uliamshwa saa 7 ukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuwekea mayai pale mbele, watapata kumbe ulizivunja zote na ukatoa zile nguvu ambazo zilikuwa katika ile mtego ambayo umewekewa. Wakichimba usiku shimo ambayo utaanguka, usiku wewe utasimama, kwa sababu mikono na miguu na mdomo ya kiroho itakuwa na nguvu. Utaomba na uweze kuondoa milima na mitego zozote za ule muovu. Watapata mtu ambaye amejihisi kwa kiroho, kwa sababu utukufu wa Mungu utashuka juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kung'ang'ana, it is not the plan of God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakukuumba ukose. Mungu hakukuumba uchekelewe. Mungu hakuumba ung'ang'ane. Hapana. Mtoto wake alienda mbele zake na hata anasema fedha na dhahabu ni zangu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni usimame kama mtoto wa mfalme, na sheria ambazo zinafanya maisha yako mbaya uziondoe na uzibatili. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walisimama wakasema utabarikiwa, na ukumbuke neno linasema ya kwamba blessed is the one. Wewe ni mbarikiwa. I call you blessed. Bwana Yesu asifiwe. Ule ambaye atasema ya kwamba wewe utakuwa maskini, kumbuka sheria na neno la Mungu linasema ya kwamba the poor shall be rich. Na usimame usema ya kwamba hata kama sina saa hizi, naamini ya kwamba kutoka siku ya leo mimi si mkosaji tena. Mimi ni mtu ambaye amebarikiwa nako na zote kwa utele. Bwana Yesu asifiwe. Daktari, kuna ugonjwa fulani amekuambia, kumbuka alisema ya kwamba micheredi yake aliitoa kwa sababu ya kuponywa. Simama na useme sheria ambazo zimetungwa na ule ufalme wa giza za magonjwa hazina nguvu kuliko mijeredi ambaye Bwana Yesu alipokea. Na usimame na hiyo sheria ya kwamba umeponywa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Simamisha sheria za kimungu ndani hata ya watoto wako. Useme ya kwamba hawatakuwa mwisho, watakuwa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Simamisha sheria useme ya kwamba nitakuwa mtakatifu, nitakuwa mwenye haki, nitakuwa mwenye nguvu, nitakuwa mwenye busara na hekima ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Ati mtoto lazima akuwe namba last katika masomo. Haleluya. Ati kila mtoto wa familia yenu lazima akuwe namba 30 out of 30. Nani alisema? Nani alisimama akasema mtakuwa hivyo? Nani alisema familia yenu itakuwa ya madeni tu? Na Mungu ambaye amesema ametulipia yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu ukikuja, utaweza kufunguka macho ya kiroho uone ni nini inaendelea ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu atafungua masikio yako, Roho Mtakatifu atakuongelesha Na kuonyesha njia ya kukabiliana na zile maneno zote na matukio zote ambazo zinaendelea kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6 unasema hivi, then the lame shall leap like a deer. Wale ambao hawatembei watapaa juu juu kama deer. Bwana Yesu asifiwe. And the tongue of the dumb shall sing. Wale ambao walifanywa visiwi, hata hawezi ongea, hawezi omba, utukufu wa Mungu ukikuja, Mungu atawafunza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao umenyamazishwa, huwezi ongea, kazini huwezi ongea, huwezi simama mbele ya Mungu kwa sababu ya kukejeliwa na hata kudharauliwa. Anasema atakupatia sauti fulani ndani ya maisha yako, sauti ambaye watu watatamani kusikia, watu watatamani kukuheshimu, watu watatamani kukukaribia. Zile sheria ambazo hata zimetungwa ya kwamba kanisa ambaye haitaendelea, siku ya leo ni ukubaliane na mimi tuseme ya kwamba kanisa ni la Mungu na haiekewi mipaka yoyote na ule muovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba watu hawatasimama juu ya uzinzi, hawatasimama juu ya uongo, hawatasimama juu ya umbea. Ni sheria zimetungwa za kiroho. Siku ya leo kama kanisa tuseme ya kwamba ile sheria ambayo inaleta vita katika miongoni yetu tunaiondoa, tunaweka upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile sheria ya kuketia watu na kuwachinja tunaiondoa na kuweka ambaye ni ya kuombea waumini wa Mungu, ya kwamba ukiwaza Winnie utamuombea, ukianza Mama Joseph utamuombea. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao ni walemavu wa kiroho siku ya leo na wapate nguvu na manufaa ya kiroho, waweze kuvalishwa nguo ya haki, nguo ya utukufu wa Mungu, na wasimamishe na wasimame katika lengo lao la maisha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, for the water shall burst forth in the wilderness, maji itachipuka hata ndani ya nyika, and the stream in the desert. Wewe ambaye unasikia uko mahali nyika na mng'ang'ano mwingi, anasema ya kwamba kuna mlipuko ambaye anakuja kutoa maisha mapya, analipua maisha ambaye ni utukufu wake, maisha ambaye utapendwa, maisha ambayo hautakosa, maisha ambayo utakuwa na nafuu ya afya, maisha ambayo Mungu na utukufu wake utang'aa, utapendeka mahali popote unaenda, na kazi ambayo unafanya na mikono yako itaitwa imebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ilisema ya kwamba wewe ni daraja ya pesa, inakuja tu ikitoka, naye anabadilisha, anasema ya kwamba fedha yoyote ambayo inatokana kwangu utaitumia na itafanya ile mambo kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mipango yote ya kanisa ambayo tuko nayo katika mwaka huu na hata miaka zingine itafaulu. Neno ambazo zimesimamishwa kinyume na watumishi wa Mungu, siku ya leo tunaweka ya kwamba neno la Mungu inasema usinyoshoe vidole watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla wamunyoshoe, wacha moto wa Bwana ushuke mahali pale na uwapiganie. Amesema vita ni zake na hata kulipisha kisasi ni kwake. Watumishi wa Mungu hawatavunjika moyo, hawatagunung'unika kwa mambo ambayo inatukia sehemu hii na hii. Mungu atashuka na utukufu wake, na utukufu utang'aa juu yao, na watapendeka na wapate heshima yao. Bwana Yesu asifiwe. Sheria zimetungwa, na tazama mavideo, watumishi wa Mungu wanawekewa mambo ambayo ni chafu. Wengi wanataka kuacha madhabahu, wengi wamekejeliwa, wengi wamekufa roho, wengi wako kwa kona. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanasimama wanasema nimeacha, kwa sababu sheria zilitungwa na wale waovu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambaye ni mfalme wa Mungu, tunga sheria za kimungu katika maisha yako. Tunga upya maisha yako, tunga upya watoto wako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 inasema hivi, the parched ground shall become a pool, and the thirsty land springs of water. In the habitation of Jacob, where each lay, there shall be grass with reeds and rushes. Anaendelea kusema ya kwamba machipuo itatokea katika nyika, mimea, wanyama, mali, amani na nguvu ya Mungu itashuka mahali ule mtu ambaye yuko ambaye anamwamini Mungu.
Utukufu wa Mungu ukishuka ndani yako, na huwezi panguzika, kwa sababu unajua njia za kupanguza utukufu ni njia gani: za kukufa roho, za kurudi nyuma, za kuyumbayumba, za kukasirikia Mungu bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kama utasimama katika mtu ambaye hana ulemo wa miguu na magoti na mikono, uombe na imani yako itazame Mungu, anasema ya kwamba kuna maji ambaye ya urejesho itachipuka mahali huko, itachipuka, itaripuka ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na watakuja kukiri katika maisha yako, kama ni huyu Mungu amembadilishia maisha, wacha nipeane maisha yangu. Kama ni umaskini Mungu ametolea huyu mtu, wacha nipatiane maisha yangu. Kama ni ugonjwa ameponya huyu, wacha nipeane huyu maisha yangu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utukufu wa Mungu ukishuka ndani yako, sifa za Mungu lazima zimurudie. Bwana Yesu asifiwe. Kimalizia mstari wa 8, nasema hivi: a highway shall be there, a road, and that it shall be called the highway of holiness. Hallelujah. Kuna njia Mungu anaenda kuchimbua katika maisha yangu. Kuna njia Mungu anaenda kuchipua maisha yako. Njia ambayo inafananishwa na Thika Super Highway. Na hiyo njia kumbe iko na jina, ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Si wote wanaweza toshea kwa hiyo njia. Ni watu ambaye watafuata njia ya utakatifu, njia ya haki, njia ya kusoma neno lake, njia ya maombi, njia ya kupiga magoti, njia ya kumuinulia mikono, njia ya kumletea sifa na shukrani katika maisha yao. Hiyo ndio njia ambayo itachipuka kwa maisha. Wewe ambaye unategemea Mungu, anasema kuna njia maalum, a super highway anakuja kufanya katika maisha yako, lakini hiyo njia ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na waomba tukae na njia za utakatifu, njia za haki, njia za upendo. Bwana Yesu asifiwe. Njia ambaye ni za utulivu, njia ambaye ni za kunyenyekea, njia ambaye ni za kusikiza, njia ambaye ni za kusikia njaa na kusikia kiu ya Mungu. Hiyo ndiyo njia Mungu anataka kutengeneza. Na wale ambaye watasikia njaa, wale ambaye watasikia kiu, Mungu atachipua maji, Mungu atatengeneza njia ambaye italipuka na maji na utukufu wake ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kutengeneza njia. Anaenda kutengeneza. Ambia jirani wako, kuna highway anatengeneza ndani ya maisha yako. Umeniambia Esther, ambia jirani wako, mpatie hiyo baraka. Hebu mpatie. Hapa si mchezo tunafanya. Kuna sheria unaachilia ndani yake. Mwambie kutoka siku ya leo, highway inatengenezwa ya baraka, ya upendo, ya neema, ya rehema, ya nguvu, ya utajiri, ya amani, ya utukufu wa Bwana ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na itafanyika. Hatuendi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatuendi sana, tutaona utukufu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona nguvu ya Mungu ndani yako. Tutaona wema wa Mungu ndani ya maisha yako. Hatuendi sana. Hatuendi. Mungu anakuja kubadilisha familia, anakuja kubadilisha watoto, anakuja kubadilisha kanisa kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ule muovu anaondoa utukufu, lakini siku ya leo Mungu anasema anakuja na urejesho wa utukufu wa Mungu. Uso wako utang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali utasimama utapendeka, Esther. Watu watanyenyekea kusikia ile utukufu ndani, the wisdom of God ameweka ndani yako. Watu watasimama kusikia Reverend Joseph, wasikize ile neema na ushauri mwema ambaye yako ndani yake. Watasikia Reverend Florence na kuona ile utukufu Mungu ameweka ndani yake, kwa sababu maji ambaye si chafu, maji ambaye iko na nguvu na urejesho wa Mungu itachipuka ndani yao na ndani ya sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tu highway ni moja, holiness, holiness, holiness. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu na utakatifu, utakatifu. Kama yeye ni mtakatifu, mtoto wake kuwa mtakatifu. Kama yeye ni mtu wa haki, kuwa mtu wa haki. Yeye ni mtu wa upendo, kuwa mtu wa upendo. Yeye si mtu wa hasira ya haraka, hata wewe kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mtu ambaye ni wa imani, kuwa hivyo. Yeye ni mtu ambaye ametulia, mtu ambaye anapenda watu, penda watu, kuwa kama Mungu amekuumba kama Mungu. Saul alitolewa uovu yote, akatolewa every blindness, akatolewa upofu yote, na akaona njia ya Mungu ya utakatifu, akaona njia ya Mungu ya haki. Na Paul hakukosa. Paul alifanya miujiza, Paul alifanya mambo mingi, na hata akatuandikia neno la Mungu. Mtu ambaye alikuwa ndani ya uovu, mtu ambaye judgment ya Mungu iliachiliwa kwa ile mambo alikuwa amefanyia, alisamehewa na akafanywa kiumbe cha mpya. Na je, wewe umefanya kazi mbaya kuliko akina Paul, kuliko akina Farao, kuliko akina Herod? Wewe ambaye unaona ya kwamba Mungu hawezi leta utukufu ndani ya maisha yako, Mungu hawezi badilisha maisha yako kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kwa nini ujione ya kuona Mungu hawezi tembea na wewe na akae ndani yake? Kazi yetu kama waamini ni kufungua roho yetu na kumtengenezea kiti ambaye atakaa na amiliki. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba chemichemi zetu kutoka roho, kama Mungu hayuko, zinatoka mbaya. Chemichemi zetu zitoke mambo na zitoke vitu ambazo ziko na ladha, vitu ambazo zitanukia kama maua. Njia zetu zipendeze, familia zetu zipendeze, kuongea kwetu kupendezwe, kuvaa kwetu kupendezwa, hata kazi zetu zipendeze. Bwana Yesu asifiwe. The highway of holiness. Holiness. Be holy, for I am holy. Be righteous, for I am righteous. Be humble, for I am humble. Be loving, for I am love. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza wakati, hiyo ndio neno la siku ya leo ya kwamba utukufu wa Mungu anarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza wakati, ningependa kuita.